Yesu asifiwe. Ile Luka sura 24 mstari wa 6 na wa 7. Luka, Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 6 na ule wa 7. Biblia mahali pale imeandikwa, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. 8 inasema wakayakumbuka maneno yake. 9 inasema wakaondoka kaburini, wakarudi wakaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno ambalo mtumishi wako pastor wa mahali hapa amelisema asubuhi ya leo. Nami Bwana Yesu umenipa kibali cha kusalimia watoto wako. Endelea kugonga muhuri ndani ya mioyo yetu. Jina lako Yesu litukuzwe sasa na siku zote. Kila mwenye kelele ya sauti aseme amen. Bwana anakwenda kufufua mambo yetu. Mshike jirani yako mwambie Bwana atafufua mambo yako. Mwambie mambo yaliyolala kaburini, mambo ambayo wachawi walikusemea vibaya, mambo ambayo jirani yako alienda kwa waganga wa kienyeji ili usifanikiwe, leo yatafufuliwa. Haleluya, haleluya. Revival of our affairs. Mambo yetu yatakwenda kufufuliwa. Mangapi umeteseka naye? Inawezekana umeteseka na magonjwa kwa muda mrefu. Oh, Bwana anakwenda kufufua afya yako. Watake wasitake, lazima afya ifufuliwe, maana ni wakati wa kufufuka. Haleluya. Inawezekana ni biashara yako, mimi sielewi. Inawezekana ni kazini kwako, mimi sielewi. Inawezekana ni mume wako, mimi sielewi. Inawezekana ni mke anakusumbua, mimi sielewi. Inawezekana ni watoto wanakutesa, mimi sielewi. Inawezekana ni rafiki yako jirani anakusumbua, mimi sielewi. Lazima Bwana afufue mambo yako. Lazima Bwana yakomboe mambo yako. Lazima Bwana akutoe shimoni. Lazima Bwana akuinue. Lazima Bwana akuokoe. Karabakoshaka. Haijalishi wanapenda ama hawapendi, lazima uwe raised, lazima uinuliwe. Inawezekana unahangaika kwenye huduma yako, unatamani huduma ipande, halafu haipandi. Unatamani uimbe vizuri kama wengine, lakini haipandi. Unatamani uombe vizuri, uwaombee wagonjwa wapone haraka, lakini bado haibadiliki. Unatamani uwe kama baba yako Apostle Lucas Fred, lakini unaona bado ufiki. Nakwambia Bwana anakwenda kuyafufua yaliyokuwa shimoni, yanakwenda kuwa raised. Hata kama mchawi aliyekuloga alishakufa, akafie mbali huko huko, wewe lazima yainuliwe, lazima yainuliwe, lazima yainuliwe, lazima yainuliwe, kwa sababu ni saa ya wokovu wa Bwana. Mtumishi wa Mungu amehubiri mahali hapa, amesema huyu ajue majira, uyajue majira sasa. Haleluya, kwamba ni majira yako ya kufunguliwa, ni majira yako ya kuinuliwa, ni majira yako ya kuzaa. Kama uzai utazaa kwa jina la Yesu. Hasa unajua mimi hawanipendi, mimi hawanipendi, wananichukia sana. Wakwe zangu mimi hawanipendi. Nakwambia hao wakwe watafia mbali leo. Utapendwa kwa jina la Yesu. Hata kama Wakaambiwa amefufuka, hayupo tena hapa. Stori zetu mbaya, watasema huyu jamaa alishafanikiwa, alishahama hata hapa, sio jirani yetu tena, maana maisha yamebadilika, maana mambo yake yamebadilika, hayupo tena hapa, amefufuka. Yesu amefufuka. Sema Yesu amefufuka kweli kweli. Yesu amefufuka. Watasema hayupo, kama alivyokuwa nawaambia ndivyo habari zake zinavyoendelea, hayupo hapa mahali. Wakati wengine wanamuona baba yao Lucas Fredi ni wa kawaida, lakini mimi nataka nikwambie kuna watu watakuwa wanamuona mbali, wanamuona mbali. Jaribu kujikomba sasa hivi, maana baadaye utasahaulika. Sogea sasa, unapoona anaenda nenda naye, unapoona anatembea tembea naye, maana ukibaki nyuma utasahaulika. Anauliza pale, anasema ehe, inakuwaje? Anasema si aliwaambia kwamba atafufuka siku ya tatu? Amekwisha kufufuka, hayupo tena, mnamtafuta aliyefufuka. Oh, watatafuta historia yako hawataipata, maana imeondoka. Watasema yule alikuwa malaya, lakini malaya haupo kwa sababu Yesu ameingia ndani yako. Watasema yule alikuwa anajiuza. Wewe mimi nakwambia wakati umebadilika. Wanapohangaika, yuko wapi huyu jamaa? Anasema amefufuka. Alafu wanamtafuta tafuta, mimi nafikiri walitafuta mpaka kwa tochi, lakini hawamuoni jamaa, maana ametangulia kwenda wapi? Galilaya. Majira kama alivyohubiri mtumishi, majira uyazingatie sana. Kama ni wakati wa kufufuka, fufuka, usichelewe. Kama ni siku ya tatu imefika kwako, hakikisha siku ya tatu unaikamata sawa sawa. Haiwezekani Yesu akafufuka alafu sisi tukaendelea kuteseka, inakuwaje? Hebu mshike jirani yako, mwambie wewe unaelewa majira, badilika kulingana na majira, usibaki nyuma. Si mtumishi amesema hapa, anasema kuna watu wengine majira yanapobadilika, na wengine wanaacha ng'ambo, wanaachwa, wanasahaulika. Mara ngapi umesherehekea Pasaka? Mara ngapi umehudhuria kanisani? Kipi kimebadilika? Kipi kimebadilika na kipi hakijabadilika? Kwa nini hakibadiliki? Lazima wewe upate nafasi ya kutafakari ili wakwambie habari za Yesu alivyo mtamu. Unajua katika Zaburi, ile Zaburi ya 119, Yesu ni mtamu kuliko asali, wala kuliko zega la asali. Yesu amekuwa mtamu. Unajua kuna wakati unahangaika na mambo ya duniani, unapoona unateseka, hupati uzao, unateseka, mume wako anakusumbua, unateseka, mkeo anakusumbua, sijui watoto wanasumbua, sijui majirani wanasumbua, sijui kule ulikopanga mwenye nyumba anakusumbua. Umehesabika kuwa ni muhamaji hamaji, maana unahama hapa, kodi hupati kwa wakati, ni maisha yanakusumbua. Sio tatizo, wewe sio msumbufu wa kulipa kodi, lakini maisha yanasumbua. Mwenye nyumba hakuelewi hicho, yeye anachoelewa apate pesa yake. Oh, mimi nasema mtazame Yesu masaa haya, mtazame Yesu masaa haya. Haijalishi wamekudharau namna gani, haijalishi walikuchimbia kaburi, walikuzika. Oh, siku ya tatu hii lazima ufufuke. Siku ya tatu hii fufuka na Bwana Yesu. Fufua mambo yako, fufua hatua zako, fufua shambani kwako, fufua biashara zako, fufua. Usiseme kila ninachokianzisha kinakufa. Kaanzishe baada ya leo. Kaanzishe hiyo biashara yako baada ya leo, hakitakufa tena, maana ni siku ya ufufuo. Wewe mwambie tu Mungu kwamba kama tunaadhimisha, tunakumbuka kufufuka kwako. Yesu, ninaomba unisaidie na mambo yangu yafufuke. Leo nikitoka hapa ibadani, Kama ni kesho ninaanza biashara, kama ni kesho ninaanza kazi fulani, ninaomba na hiyo uyafufue yawe salama. Yesu atasikia neno, maana Biblia inasema huliangalia neno apate kulitimiza. Atalitimiza kwa sababu ameliona neno liko kusudi. Haleluya, haleluya. Bwana anayo nafasi. Haleluya. Haijalishi tunapitia nini. Haleluya. Nini? Kwa sababu Yesu analo kusudi. Yesu akiamua kukubadilisha, anakubadilisha sawa sawa. Haijalishi wanasemeje, haijalishi wanapenda, hawapendi, lazima ubadilike. Oh, mimi nakwambia usiache kusali kwa sababu kuna watu wanakusema sema vibaya. Wacha waseme, usiku wakilala Yesu anakuinua zaidi, anakuinua zaidi, anakuinua zaidi. Unajua watu wakikutukana wanakuongezea hatua, wanakuongezea hatua. Wakikusema vibaya, wewe mimi nakwambia wanakupush. Hey, mimi sijui, siwezi kusali tokea ameondoka Apostle Lucas, hey, yuko Dar es Salaam, mimi wale hata siwaelewi. Wewe unawasalia hawa, unamsalia Yesu wako. Kama unajua unasali kwa Yesu, utakanyaga sawa sawa. Utasema hata wakinisema vibaya nitang'ang'ana kwa Yesu, hata wakinitukana nitang'ang'ana kwa Yesu, hata wasiponisikiliza nitang'ang'ana kwa Yesu. Maana unajua unayemishia, unajua unayemwabudu, unajua unayemwimbia. Oh, kimbilia kwa Yesu, usikimbilia kwa wanadamu. Hawa wanadamu siku zingine wanabadilika. Wewe unaanza kusema unajua nilimpa moyo wangu wote yule mume wangu. We alikuwa anaishije? Yaani wewe unampa moyo mwanadamu. Asante sana. Unampa moyo mwanadamu, alafu yeye aishi na moyo upi tena? Maana tumeumbiwa moyo mmoja. Wewe unasema unajua nilimpa moyo wangu wote. Walila mwene umeliwa. Usimpe mtu moyo wako. Nilimpa moyo wangu wote, jamani mimi ananiumiza. We unampa moyo alafu unasema nakuumiza, unahisije unaumia wakati moyo huna? Halo. Mimi sijui, mimi sasa hivi ibada hata hazieleweki. Ibada hazieleweki. Maana wewe ndio ueleweki. Ibada hazieleweki, ibada tunaendelea nazo. Mbona wengine tumetoka huko tumepitia hapa? Kwa nini tumepitia? Tunajua ibada zipo. Ukiwa kwa Yesu utang'ang'ana sawa sawa. Haleluya. Ukiona mwanamke ameolewa ana siku tatu, hapo anasema yani mimi huyu mume hata haeleweki, mimi namwacha huyu mume. Nakwambia kuna wanawake 10 wanamuhitaji, wewe ondoka. Mimi nawaachia kanisa lao, tuachie, watakuja watu ambao Yesu amekusudia. Shaka. Yesu amefufuka na ametangulia Galilaya kama alivyosema ya kwamba atafufuka. Hebu acha mambo yetu yafufuke asubuhi ya leo, mchana wa leo, mambo yaliyolala yafufuke. Vyeti vimekaa chumbani, haupati kazi, wacha mambo yako yafunguke sasa, yafufuke, yafufuke, yafufuke. Kwani hujaona? Kuna wakati unaenda kuchota maji bombani, bomba liko hapo hapo kwenye nyumba yako, lakini kuna mwingine anahama kutoka kwenye nyumba yake anakuja kwenye bomba la nyumbani kwako, si ndio? Usiumie ukiona hivyo. Halo, umenielewa sawa sawa? Ndivyo Yesu alivyo. Ni Yesu wa majira, ni Yesu wa nyakati. Wakati unapolia kuna watu wanacheka. Wewe uko kanisani, watu wengine wako hospitali rufaa pale. Ukiwatembelea hivi sasa hawajiwezi chochote. Alafu wewe unasema mimi naumwa sana. Unaumwa sana wakati Mungu amekupa na nafasi ya kukaa. Mshukuru Mungu amekupa hiyo.
Nafasi. Kuna watu hawana uwezo kabisa. Usimseme vibaya mume wako, kwa sababu mume wako yuko peke yake, ndio yuko hivyo hivyo Mungu alikuumbia. Usimseme vibaya, maana huyo ndiye Mungu amekupa. Nakwambia hata kama analewa, anakuja chumbani kwenye kile kitanda anajitapikia, wewe sema ndio mume wangu, ndiye ninayekupenda. Hata akitapika, tafuta kitambaa ufute fute, mwambie wewe ndiye mume wangu ambaye Mungu amenipa. Mwanamke mmoja alikuwa anateseka sana na mume wake. Naelekea kumaliza. Mwanamke mmoja anateseka sana na mume wake. Sasa alipokuwa anateswa, mume wake akawa anampiga kila siku. Mume wake anakunywa pombe, anasema hii bia ya kwanza na wanywea watoto zangu, hii bia ya pili ni kwa ajili ya mke wangu, hii ya tatu ni kwa ajili ya jirani yangu anavyonisumbua, hii ya nne ni kwa ajili ya majirani wengine. Akaendelea kusema. Sasa siku akasema, leo nikirudi mke wangu nisikukute, nenda kwenu, sikutaki.
Yes.
Akamtishia na panga hivi, akasema unaondoka uondoke. Mwanamke akasema mimi nitaondoka. Akasema beba unachokipenda, beba unachokihitaji hapa ndani, ondoka nacho. Yule mwanamke akasema Mungu, akapiga magoti, Mungu, mume wangu amesema nibebe ninachokitaka, na kitu ninachokipenda ni yeye, sio kitu chochote humu ndani.
Yes.
Sikufuata meza, sikufuata vyombo, wala sikufuata gari.
Yes.
Nilimfuata mume wangu, nampenda yeye. Naomba unipe nafasi nimbebe mume wangu.
Yes.
Unajua kilichotokea? Baada ya maombi hayo, mume wake amerudi jioni, kalewa usiku, amepotea kwake. Sasa kakaa kwa majirani huko. Majirani wakaanza kumpiga makofi kidogo, wakifikiri mwizi, kumbe ni mume wake.
Yes.
Waliposikia kelele za mwizi, akaondoka mke wake, akagundua ni mume wake na hajitambui chochote.
Yes.
Akambeba mume wake, akamweka kwenye gari, akabeba watoto zake wote, akawaweka kwenye gari, akasema tunaenda kwetu, yani kwa wakwe na huyo mume wake.
Yes.
Akafika pale, wamelala kwenye kile chumba mpaka asubuhi, anakoroma tu jamaa, maana hajitambui hata yuko wapi. Kalewa, lakini kabeba anachokipenda.
Yes.
Asubuhi wanaamka, jamaa anachukua taulo lake anajifunika, hajui kwamba yuko kwa wakwe. Ghafla anatoka sebleni, we mke wangu, mbona sio nyumbani kwetu, tuko wapi? Mbona ni kwa wako? Ndio, nimebeba ninachokipenda. Mwanaume anaamka, anagundua yuko kwa wakwe. Sasa anasema kumbe waambie kwamba ilikuwaje? Ndio hivyo, nimebeba ninachokipenda.
Yes.
Haleluya, haleluya. Hata kama Yesu hajafanya kwa wakati unaotaka wewe afanye, mbebe hivyo hivyo.
Yes.
Beba unachokipenda.